Mimi ni Freemason. Na mara zote nilizokuwa nikikwambia utoe ujauzito, hata mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, kwa sababu natamani ningekuwa na familia, lakini ubaya sadaka inahitajika kila siku. Ndio maana kila ulivyokuwa ukipata ujauzito nilikuwa nakwambia utoe ili iwe kama sadaka. Maya, kinachoniuma zaidi kwa sasa inabidi nikutoe wewe kafara.
Ina maana zile mimba zangu zilizokuwa zikiharibika zote ulikuwa unafanya makusudi, si ndio? Na bado ukataka kunitoa mimi kafara. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Maya, naomba nisamehe kwa kila jambo baya ambalo nimewahi kukutendea kwenye maisha yako. Kiufupi, sihitaji wewe upotee kwenye hii dunia. Nataka niifute hii sadaka, na ili niweze kuifuta ni lazima mimi ama Abdul mmoja wetu afe.
Nini? Wewe au shemeji Abdul mmoja anafariki?
Ndio.
Hapana. Naomba ufanye kitu kipenzi. Bado nakupenda sana. Sitaki nikupoteze. Japokuwa umeniumiza.
Hautanielewa chochote, lakini nataka nipate muda wa kurelax, kisha nitaenda kwa Abduli. Lakini endapo nisiporudi, naomba unisamehe kwa kila baya ambalo nimewahi kukutendea. Na kitu ambacho inabidi ukijue ni kuwa nakupenda sana Maya. I love you.
Hata mimi nakupenda pia mpenzi. Nakuomba usiniache peke yangu. Usiende.
Halima, mke wangu, natambua shida na maumivu ambayo huwa unayapitia, na sio kwamba sipambani. Napambana kwa nguvu zangu zote mke wangu, ili tu nihakikishe kwamba unakuwa sawa na ninaweza kuyatibia matatizo yako. Lakini imefika kipindi kila ninavyojaribu kupambana nahisi kama vile nashindwa. Naona mke wangu unazidi kupata tabu, naona unazidi kuteseka. Naomba unisamehe sana. Najua ningekuwa najiweza mpaka sasa ungekuwa tayari umeshatibiwa vizuri na maradhi yote yameshaondoka.
Hapana mume wangu, mimi wala hujanikosea. Na hata hivyo mbona naendelea vizuri. Usijali mume wangu, naamini ipo siku utapata pesa na utanitibia maradhi yangu yanayonisumbua, na mimi nitakuwa niko sawa.
Maneno yako yamenitia moyo sana, yamenipa nguvu ya kuzidi kuendelea kukupambania. Tafadhali naomba uendelee hivyo hivyo, usinichoke.
Sawa mume wangu, na mimi sitochoka kukuombea Mungu.
Jana kuna vitu ulikuwa unavizungumza sana usiku. Unajua nilikuwa naogopa.
Vitu gani hivyo?
Ulikuwa unazungumzia masuala ya damdamu. Hadi nilikuwa naogopa sana.
Tatizo lako ni mwoga.
Bila shaka itakuwa wewe ndo umeota, alafu umehisi mimi ndo nimeota. Na hata nikiota hakuna kingine ambacho naweza nikakiota zaidi ya kukuota wewe mpenzi. Sawa.
Wala.
Alafu hizi nywele zako tayari zimeshaanza kuchoka. Kwa hiyo itabidi tuende saluni ukazirejeshe katika hali yake.
Lini hiyo? Afu nimekumbuka. Nilienda kwa yule dokta, nikaenda kucheki. Akaniambia kwamba ni mjamzito. Afu nilisahau tu kukwambia kwa sababu ulikuwa una mambo mengi.
Hivi nimekwambia mara ngapi kwamba uwe makini usije ukapata tena ujauzito? Alafu sasa hivi unakuja unaniambia kwamba wewe ni mjamzito. Una akili kweli wewe?
Ina maana hujafurahishwa nalo hili swala nilokuambia?
Sio kwamba sijafurahi, tatizo lako unashindwa kunisikiliza. Na date na mtu mwenye age kama wewe. Ili mradi ukiambiwa kitu uwe unaelewa. Kwa nini unakuwa hivyo?
Sasa
Sawa. Sawa. Twende hospitali sasa hivi. Tuende tukautoe ujauzito. Kwa hiyo jiandae ili mradi tuweze kuondoka.
siwezi kwenda kutoa. Kumbuka nishatoa mimba tatu. Hii ya nne nikienda kutoa, huoni kama unaniletea matatizo mimi mwenyewe? Je, nikifa?
Mimi na wewe nani ambaye analeta matatizo? Mimi si nilikwambia usibebe mimba na sasa hivi umebeba. Haya yote wewe ndo unayataka. Sitaki kugombana na wewe. Nenda chumbani kabadilishe nguo tuondoke.
Hapana, mimi siwezi kwenda kubadilisha nguo.
Wewe kumbe ni kiburi kiasi hichi.
Utajua mwenyewe na maisha yako. Kama hutaki nilee mimba, fanya maisha yako.
Nilikwambia kitu gani kuhusu kubeba vitu vizito?
Mume wangu sio na wasiwasi, mimi mbona sasa hivi naendelea vizuri tofauti na zamani.
Daktari mwenyewe alitoa ushahidi kabisa kwamba hautakiwi kubeba vitu vizito. Nami pia nilishakukataza. Sasa kwa nini unarudia makosa ambayo ulishakatazwa?
Mume wangu ndani kulikuwa hamna maji hata kidogo. Nimeona bora niende nikachote.
Kama kulikuwa hakuna maji, basi ungeniambia, mimi ningeenda kuchota. Kwa nini unapenda kujiongezea matatizo?
Sawa mume wangu, sitarudia tena, naomba unisamehe.
Nisikilize mke wangu, inabidi tuichunge sana afya yako, sawa? Tusije tukasababisha matatizo mengine. Si unajua kwamba hela hatuna.
Sawa mume wangu. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Samahani mume wangu, hujaniachia pesa ya kula.
Hii ndio niliokuwa nayo sasa hivi, lakini ikitokea baadaye nimepata hela kidogo nitakupitishia. Sawa mke?
Sawa mume wangu.
Vipi shoga yangu?
Safi za huko.
Nzuri za siku nyingi.
Umenitenga wewe.
Mimi nipo, labda wewe.
Mwenzako hapa nilipo nina baraa.
Bara gani tena shoga yangu hilo?
Shemeji yako sikaniwashia moto. Bwana we. Siku ile nimeenda hospitali hadi nikakupigia simu. Shoga yangu mimi naenda hospitali. Singeenda kupima bwana. Dokta akaniambiaje? Bibie bwana, we ni mjamzito. Nikasema sawa. Nikabeba vitu vyangu ndi kurudi nyumbani. Nimpe taarifa mume wangu hajalizika nalo.
Acha anze kunitolea maneno makali. Ananiambia niende nikatoe.
Shoga yangu, mimi mwenyewe nakupa ushauri huo huo wa huyo mbaba wako. Yaani hiyo mimba nenda katoe kama alivyokuambia. Si unajua tena yule mtu wa hela babu. Msikilize anachotaka, atazidi kukupenda. Au unasemaje?
Yaani alichoniambia na nisipoenda kutoa mimi na yeye tusijuane, yaani nifanye maisha yangu na hapa kwake nisikanyage.
Katoe hiyo mimba, we msikilize tu. Yaani usipomsikiliza, yaani utajutia maisha yako. Bora hata umsikilize kwa sababu yule ni mtu mwenye pesa. Yaani ningekuwa mimi, hospitali kwa wapi babu? Cha, kwa raha zangu.
Wewe tena kama kaida yako. Basi sawa, tutapanga siku utanipeleka kwa yule dokta wako, au unasemaje?
Poa, ila mimi huo ndo ushauri wangu. Pia uwe makini usije ukampoteza huyo mbaba wako, maana anakupenda sana. Angekuwa akupenda asingekwambia ukatoe. Wewe msikilize.
Hello, hello, jina langu ni Giza. Napenda kujificha kwenye kila kitu kizuri, nikicheka na dunia huku moyoni nalia. Nina dhahabu mikononi lakini ni sumu kali. Hello, hello, my name is Satan. Nimekuja kwenye maisha yako kufuta kila maumivu. Shika mikono yangu, tafuta mwanga wa uongo. Hello, hello, jina langu ni Shetani.
Ina maana Mwenyezi Mungu haoni hizi changamoto ambazo napitia. Sijui hata familia yangu naenda kuilisha nini. Senyorita, naona umeniita lakini tangu nifike upo kimya.
Abduli, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie, na hilo jambo linaumiza sana moyo wangu. Siku ya siku ile nimekuona, nimetokea kukupenda sana, na nakuomba Abduli uweze kunikubalia ili niweze kuwa mpenzi wako.
Nilipokuona kwa mara ya kwanza,
Sikuwahi kufikiria kama utarudi hapa. Umekuja kufuata nini hapa?
Samahani, nimekuja tuzungumze ili yaishe.
Maana nimekaa chini nikafikiria ni sawa nifuate hayo maamuzi yako uliyosema.
Kweli.
Ndiyo, nipo tayari kutoa, na ndio maana nikaweza kuja hapa kwako.
Binafsi nimefurahi kusikia hivyo. Na hapa naona kweli sijafanya makosa kudate na mtoto mwenye miaka 19. Hivi unajua Mayo ni mzuri sana, lakini kuna kipindi unakuwa mjeuri. Sipendi uwe hivyo. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kweli umeelewa.
Ndiyo, ndio maana nimekuja hapa niweze kukuomba msamaha mpenzi, yaishe.
Usijali, nimekusamehe. Sawa.
Sawa, nashukuru.
Nimemiss midomo yako milaini.
Nimekumisi pia.
Bila shaka leo nitafanyiwa massage maana nilimisi.
Hata mimi pia nilikumisi.
Kaandae nije huko.
Aya.
I need you and I love you, acha moyo wangu useme kweli. Nyota ziliniona usiku, zikaniambia siri yako. Ulimwengu uliacha kupita wakati uliponitazama kwa macho hayo.
Karibu. Oh, Abdul, karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kukushukuru kwa kunipokea vizuri. Lakini mimi nina shida kidogo ambayo naomba unisaidie kama itawezekana. Leo katika pitapita zangu za ufanyaji kazi wangu, kiukweli nimekosa kabisa pesa. Yaani sijapata hata shilingi 10. Alafu nyumbani familia nimeiacha na njaa sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba senyorita, kama itawezekana, uniazime japo hata shilingi 10,000 ili mradi niweze kununua chakula siku ya leo.
Abdul, upo serious na hicho unachokiongea?
Ndio, niko serious.
Abdul, ili niweze kukupatia 10,000 unayoitaka, naomba tufanye mimi na wewe mapenzi kwa siku ya leo, ili niweze kukupatia 10,000 unayoitaka.
Lakini senyorita, tafadhali naomba tusifike huko. Mimi nimekuambia kwamba tutazungumza hayo, ila naomba tu nipatie hiyo pesa ili mradi iweze kunisaidia siku ya leo.
Sina muda wa kubembelezana na wewe. Ukiwa na shida na mimi utakuja kwangu. Tumeelewana?
Asante kwa ulichonipatia.
Asante na wewe pia. Nahitaji kujua ni kazi gani unafanya, maana kila siku unaondoka hapa nyumbani unaniacha peke yangu, afu sijui unaenda kufanya biashara gani.
Unajua unanifurahisha. Swali gani sasa unaniuliza? Kwani sikutimizii vitu vyako kwa wakati?
Lakini mimi ni mtu wako Napaswa kujua biashara unaofanya. Sio kila siku unaamka asubuhi unaondoka unarudi jioni. Afu sijui unajishughulisha na nini. Unanitimizia but nataka kujua kama mtu wako, nijue mpenzi wangu anafanya kazi gani.
Kuwa na amani, ni kazi ninayofanya ni kazi ya halali. Lakini sipendagi sana kumwekaga mtu bayana, hususan masuala ya kibiashara, kwa sababu mwanaume ndio inabidi awe focus zaidi na hivyo vitu. Mwanamke focus yake inabidi iwe kwenye kuitunza familia kwa nyumbani.
But nahitaji kujua ni kazi gani. Au hutaki kuniambia?
Unataka kukasirika?
Hapana, sitaki nikasirike.
Sawa, na biashara, huwa nasimamia biashara. Na saluni na miliki pamoja na maduka ya nguo.
Mbona hujawahi kuniambia kama una saluni na maduka ya nguo?
Ndio nimekwambia mpenzi, mbona kwa hiyo?
Unanidanganya.
Niko serious. Kwa nini kudanganya?
Haupo serious.
I'm serious.
Leo
Yeah.
basi kesho nahitaji unipeleke.
Sawa, mimi nahitaji leo uninyonyeshe. Ai, uniogeshe.
Sawa, nitakuogesha ila mimi kesho nipeleke kwenye hizo biashara zako nikazione.
Sawa, hamna shida.
Sasa ole wako nitoroke.
Sikutoroki, nakwambia ukweli. Kesho nitakuonyesha.
Nani?
Mimi hapa.
Mume wangu. Karibu.
Asante sana. Vipi umeshindaje?
Mama. Kazi.
Hivyo hivyo. Unaendeleaje na hali yako?
Naendelea vizuri mume wangu. Sijui huko utokako.
Kiukweli huko nilipotoka sio pazuri kabisa. Yaani huwezi amini. Leo tangu asubuhi sijaambulia hata shilingi 10. Yaani hakuna kitu ambacho kinanivunja moyo kama kuzurura juani kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu kutoka patupu. Iko kitu kinanichosha sana mke wangu.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Huwezi jua haya magumu tunapitia, Mungu ametupangia nini. Naamini ipo siku tutafanikiwa.
Kiukweli kuna muda natamani hata niwe mwizi.
Usivunjike moyo.
Na ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hata nichoke vipi, kuna jinsi unaweza ukanirudishia nguvu nisizipoteza.
Usijali mume wangu, nipo kwa ajili yako. Tenda kapumzike pale, nikakuandalia maji ya kuoga.
Asante.
Abdul,
Kiongozi.
vipi ndugu yangu?
Salama tu ndugu yangu, habari?
Habari za mishemishe nini?
Mungu anasaidia.
Nimefika pale nyumbani mara kadhaa, lakini nimekuwa sikukuti. Sijajua una changamoto gani.
Ni harakati tu za utafutaji. Mara nyingi huwa natoka kwenda kutafuta chochote kitu, na ndio maana huwa tunapishana, lakini nipo pale.
Lengo ambalo ulikuwa unaleta pale nyumbani ni kuhusiana na swala zima la kodi. Kwa sababu unajua fika kabisa kwamba ni miezi mitatu sasa hujalipa kodi yako. Na nimekuacha ni kwa heshima tu ya mzee, kwa sababu ulikuwa unaishi naye poa, ndio maana nimejaribu kuvumilia mpaka dakika hii. Lakini kimsingi mpaka sasa hivi mzee mwenyewe ananipigia kelele, ananiambia nakulewa. Sasa sijajua kwa upande wako hiyo unachukulia kwa uzito gani mzee wangu.
Ni kweli ni muda mrefu kidogo umepita tangu nilipe kodi, lakini hapa katikati uchumi wangu kwa kweli ulikuwa mbaya sana, ndio maana nimechelewa, lakini naomba mnipatie hata wiki moja tu, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Bibie, ni mara kadhaa nimekuwa nikitamani kupata wasaa wa kuzungumza na wewe, lakini nimekuwa nikikosa. But I thank God kwamba leo tumekutana. Kwa kifupi ni kwamba nakupenda na ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Huo ndo uhalisia na siwezi kulipinga hilo.
Hivi kaka, una akili kweli? Yaani umenisimamisha hapa kwa sababu kuniambia upumbavu wako? Hivi mimi unanichukuliaje wewe?
Usiseme upumbavu, kwa sababu unachokueleza ni dhati ya nafsi yangu. Unayozungumza yanatoka ndani ya moyo wangu. Ninamaanisha. Hebu nipe nafasi basi japo kidogo nikuonyeshe ni kwa namna gani nakupenda na nakuthamini kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yangu.
Nisikize kaka, kukaa kwenye nyumba ya baba yako sio sababu. Umeelewa? Mimi mume wangu nampenda. Tena hizo tabia zako sizitaki. Wanawake mbona wako wengi mpaka unifuate mie? Au kwa kuwa unaona hali yetu sisi ya kimaskini ndio unaamua kuja kunilagai kwa sababu ya nyumba ya nani ya babako?
Na sio kwamba sijui kama wewe uko na bwana wako. Naelewa fika na bwana wako. Lakini ninachokueleza ni hisia zangu. Na bwana wako huyo huyo mimi namdai kodi yangu ya miezi 3 hajanilipa. Sasa mtu kama huyo anaweza kukuhudumia kweli?
Na kuheshimu sana. Naomba tuheshimiane. Huku kunapoelekea tutaonana wabaya. Na ukiendelea kunifuatilia mume wangu akirudi, namwambia kila kitu.
Hello, hello, jina langu ni Giza. Napenda kujificha kwenye kila kitu kizuri. Nikicheka na dunia huku moyoni nalia. Nina dhahabu mikononi lakini ni sumu kali. Yeah. Hello, hello, my name is Satan. Nimekuja kwenye maisha yako kufuta kila maumivu. Shika mikono yangu, tafuta mwanga wa uongo. Hello, hello, jina langu ni Shetani. Najua unatafuta njia ya kutoka. Nimevaa uso wa huruma, lakini mimi ni mwongo. Maisha yako ni kama karata, ukishinda ni kwa gharama ya roho yako. Utajiri wa dhahabu, lakini moyoni mna makovu. Hello, hello, my name is Satan. Nimekuja kwenye maisha yako kufuta kila maumivu. Shika mikono yangu, tafuta.
Wewe ndio Abdul, si ndio?
Ndio mimi mheshimiwa, ndio mimi Abdul.
Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Unahisi uko serious, unahitaji mafanikio?
Mimi kiukweli mheshimiwa sitakuangusha na kuahidi katika hilo. Yaani mimi ni mchapakazi hodari sana, haki ya Mungu tena nakwambia. Yaani nikipata kazi na kuahidi mheshimiwa nitaifanya kwa udi na uvumba.
Sawa. Kwa kuwa umeelekezwa na moja kati ya vijana wangu, nahitaji unisikilize. Mafanikio sio kitu rahisi sana kama watu wengi wanavyofikiria. Ili uweze kufanikiwa, ni lazima macho yako yaone, na ili macho yako yaweze kuona, ni lazima umkubali Mungu wa dunia hii, na Mungu wa dunia hii si mwingine, ni Satani. Hivyo basi, kama kweli unahitaji kufanikiwa, ni lazima uwe chini ya mamlaka yangu mimi Satan.
Mimi nafikiri nitakuwa nimekosea labda nyumba kwa sababu
Nimekuja kwenye maisha yako kufuta kila maumivu. Shika mikono yangu, tafuta mwanga wa uongo. Hello, hello, jina langu ni Shetani.
kiongozi, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya lile swala tuliloongea siku ile. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nikaona bora nikubali niwe katika miongoni mwenu.
Uko tayari kufuata chochote ambacho tunaweza kukwambia?
Mimi nitakubali, haina shida.
Safi sana. Sasa unaenda kufanikiwa katika maisha yako. Watu wote waliofanikiwa ni watu wenye nguvu kwenye hii dunia, na ili uwe na nguvu lazima uwe na maamuzi. Salas, Salas, kuu ija. Huyu ni mwanachama mpya. Nadhani unajua kwamba mwanachama yeyote mpya sharti lipi la kwanza yeye anapaswa kufanyiwa? Kijana, itabidi uingiliwe kinyume na maumbile. Kama hutaki, toka.
Hamna. Mimi nimekubali.
Nimekuita hapa ili niweze kukueleza kuna kafara mpya ambayo natakiwa uifanye. Kafara yenyewe ni kwamba natakiwa umtoe mtu ambaye unampenda, na mtu mwenyewe si mwingine bali ni Maya.
Maya,
Na sharti hili pia si wewe tu, bali na rafiki yako Abduli, na yeye pia natakiwa amtoe mke wake.
Satan, kwa nini umetoa sharti gumu kiasi hicho? Na kwa nini hamkuniweka wazi kwamba kutakuja kuwa na masharti makubwa kiasi hicho? Mliniambia niwe natembea na watoto wadogo, na kweli nikawa nafanya hivyo, na hata Maya naye ni mtoto mdogo, ila nilitembea naye ili mradi niweze kufuata haya masharti. Pia mkanambia ikitokea mpenzi wangu akishika ujauzito niutoe ujauzito wake, na kweli nilikuwa nafanya hivyo. Sasa kwa nini sasa hivi mnataka kumchukua? Au kuna kitu ambacho mimi nimekosea, hii mnanipa kama adhabu?
Labda nikukumbushe tu, hakuna mali za rahisi kiasi hicho ambacho unachofikiria.
Ukumbuke nilichokwambia, ni lazima ukifanye, na mkishindwa basi kati yako wewe au rafiki yako Abdul ndiye atakuwa kafara yenyewe.
Siwezi kufata hiyo kafara kwa sababu kitendo cha kumtoa yule mwanamke sitaona radha ya kumiliki chochote nilichokopo nacho. Tafadhali mkuu, kama kuna kafara nyingine ambayo naweza nikaitoa, basi naomba nipatie. Na ndugu yangu vipi?
Salama tu ndugu yangu.
Sasa nimekuita hapa kwa sababu inabidi kuna jambo tulizungumze. Ni shoti nimetoka kuonana na Satan na kuna maagizo ambayo amenipa, inabidi nikufikishie. Satan anasema wakati umefika wa kutoa sadaka nyingine tena kubwa zaidi ya mwanzo, ili mali zetu zipate kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Inabidi mimi na wewe tutoe watu tunawapenda.
Unaposema watu ambao tunawapenda, unakuwa unamaanisha nini?
Namaanisha wewe umtoe mke wako na mimi nimtoe Maya.
Uko serious? Lakini ndugu yangu, si unajua kabisa kwamba mimi sababu kuu iliyonisababisha niingie katika hiki chama ni kwa sababu ya kumtunza mke wangu. Unaponiambia huyo huyo tena ndo nimtoe kafara, kunakuwa kuna maana gani tena sasa ya kuendelea kukaa katika hiki chama?
Unavyozungumza hivyo unanifanya nikutafsiri vibaya, kwa sababu hata mimi nadhani unajua ni kiasi gani ninavyompenda Maya. Kwa hiyo sio wewe tu unaumia, hata mimi naumia. Lakini ubaya unapoomba kitu na wewe ukija kuomba hutakiwi kukataa. Ni wakati wetu wa kukamilisha hili jambo, japo hata mimi mwenyewe binafsi silipendi.
Kiukweli ndugu yangu, haitawezekana. Haitawezekana. Hebu jitahidi basi kuangalia hata kama kuna njia nyingine yoyote ya kuweza kuifanya kuli avoid hili swala.
Sawa, nitajaribu kuzungumza naye, nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Nimekuja kwenye maisha yako kufuta kila maumivu. Shika mikono yangu, tafuta mwanga wa uongo. Hello, hello, jina langu ni Shetani.
Kuna kitu ambacho kiko serious sana, nahitaji tuzungumze.
Ni kitu gani hicho? Mbona kama unanitisha hivi?
Najua mara nyingi unaniulizaga kuhusu kazi yangu na huwaga nakwambia, na ukitaka ushahidi kuhusu hizo kazi huwa nakukwepa, lakini leo nahitaji nikuweke wazi kwenye kila kitu.
Ni kweli waga nikikwambia ya masuala ya ofisini kwako huwa unanipiga chenga sana. Kimekukumba nini leo kipenzi? Mbona upo katika hali hiyo?
Mimi ni Freemason na mara zote nilizokuwa nikikwambia utoe ujauzito, hata mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, kwa sababu natamani ningekuwa na familia, lakini ubaya sadaka inahitajika kila siku. Ndio maana kila ulivyokuwa ukipata ujauzito nilikuwa nakwambia utoe ili iwe kama sadaka. Maya, kinachoniuma zaidi kwa sasa inabidi nikutoe wewe kafara.
Ina maana zile mimba zangu zilizokuwa zikiharibika zote ulikuwa unafanya makusudi, si ndio? Na bado ukataka kunitoa mimi kafara. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Maya, naomba nisamehe kwa kila jambo baya ambalo nimewahi kukutendea kwenye maisha yako. Kiufupi, sihitaji wewe upotee kwenye hii dunia.
Nataka niifute hii sadaka, na ili niweze kuifuta ni lazima mimi ama Abdul mmoja wetu afe.
Nini? Wewe au shemeji Abdul mmoja wenu afariki?
Ndio.
Hapana. Naomba ufanye kitu kipenzi. Bado nakupenda sana. Sitaki nikupoteze. Japokuwa umeniumiza.
Hautanielewa chochote, lakini nataka nipate muda wa kurelax, kisha nitaenda kwa Abduli. Lakini endapo nisiporudi, naomba unisamehe kwa kila baya ambalo nimewahi kukutendea. Na kitu ambacho inabidi ukijue ni kuwa nakupenda sana Maya. I love you.
Hata mimi nakupenda pia mpenzi. Nakuomba usiniache peke yangu. Usiende.